Mimi naitwa Omary Issa Rashid na jina ambalo natumia kwa hivi sasa katika mambo yangu naitwa Mtalii. Na kitu kikubwa ambacho kimesababisha kuniita mtalii, mimi Tanzania nimetembea mikoa 23 kwa miaka 21 na nimeishi mikoa 9 ndani ya Tanzania. Kwa hiyo watu wengi wapenda kunikusanyikia na kunioji kama kweli wewe mtalii Tanzania umetembea, hebu tufahamishe kitu kikubwa ambacho sisi tutatusaidia kukifahamu tuliosoma. Nikamwambia hivi, mimi nimeishi kwenye maziwa makuu yote. Ziwa la kwanza kuishi ni Ziwa Nyasa, la pili Ziwa Tanganyika, la tatu Victoria, la nne Ziwa Rukwa. Na katika hayo maziwa nimeishi kwa muda mrefu ni maziwa mawili, hasa Ziwa Tanganyika. Nimeishi hilo ziwa, nimetembea na meli mbili, MV Liemba na MV Mwongozo. Safari zetu zilikuwa zinatokea mjini Kigoma, zinaendelea bandari ya Kasanga katika ufuko wa Ziwa Tanganyika Tanzania, naelekea Mpulungu Zambia. Tena wanapenda sana kunioji kwa tufahamishe kikubwa ambacho wanakifuata wazungu katika nchi yetu. Nikamwambia wazungu wanakifuata nchi yetu kwa sababu wanafuata mlima Kilimanjaro, kidunia ni wa pili. Huo mlima angalia sana, angalia sana ile minara ya simu ni mara 50 kwenda juu. Wale wengi walipenda kunibisha, hata waliosoma nao wakawa wanabisha, ila waliofika wakamwambia bwana, hicho kitu ni kweli. Kitu kingine nikamwambia, kitu kingine wazungu wanafuata humu, wanakuja kutafuta udongo ambao uko Kigoma, wanakula kina mama wajawazito, wanashindwa kufahamu ulipo, kwa sababu sehemu nyingine wanafuata tofali, sehemu nyingine wanauza udongo shilingi 200 ni kipande kidogo. Wakasema mtalii tunakubali. Haya sasa tusaidie tena. Umewahi kusafiri na treni? Nikamwambia nimewahi kusafiri na treni zote mbili, na huko mbele ziko 4. Kilichosababisha ni pale Tabora. Ya kwenda Mpanda nimeenda naye, ya kwenda Kigoma nimeenda naye, ya kwenda Mwanza nimeenda naye. Na ile reli nyingine ni reli ya Tazara ambayo inatokea Dar es Salaam inaenda Zambia. Na hiyo naye nimesafiri naye. Akasema bwana mtalii, tunashukuru unatusaidia na hivyo vitu tunavyoongea kweli sisi tunaamini. Ila sasa tupe zawadi. Nikamwambia nitawapeni zawadi. Hiyo 2001 nilikuwa pale Mwanza, niliangalia mpira wa Simba na Yanga. Kilichokuja kutokea dakika ya 87 Yusufu Makaniki alifunga goli moja kuwafunga Yanga. Tena washabiki ambao waingii ndani ya uwanja wanakaa nje, walitoka nyimbo za matusi mpaka pale miti mirefu kwa Kishimba, walipita wanaimba nyimbo za matusi. Nikasema hapa ni mjini, kwa nini wanafanya hivyo wananchi? Kweli nilivyotoka kweli nimekuja kukaa Dar es Salaam. Nimekaa pale Kongo na Grey, kwenye lile gorofa ameandika Red Star, hapa chini ameandika nyota nyekundu. Kilichotokea umechezwa tena mpira wa Simba na Yanga. Hivyo hivyo wameendelea na zile nyimbo mpaka pale klabu ya Simba. Serikali ilikuja ilipiga mabomu ya machozi na maji ya kuwasha, akamwambia hivi, tunapenda sana sherehe, hatupendi matusi. Nikasema kweli nashukuru, hicho kitu ni kizuri sana, tayari mmeshaweka watu sawa. Nimeishi pale, nimeondoka, nimeenda kuishi mkoa Mtwara, ndio kwetu kabisa. Wakati mimi naruka walikuwa wanasema hivi, kuna ngoma moja inaitwa Lijole. Anasema kosa chikondole ngawi lesala, yani kosa ugali wa muhogo tungekufa njaa. Lakini hivi leo inaonekana mkesha ule ulipofika yametokea mambo ya ajabu, nyimbo nyingi zimekuwa za matusi. Na nilivyowakusanya watu niliwafahamisha kwa tayari nimekuja hapa nimeshangaa mabadiliko. Zile nyimbo za utamaduni tena zimeisha, zimeshakuwa nyimbo za matusi, na matusi sio utamaduni. Mnaharibu jamii, hasa watoto. Kwa tayari wale watu baada ya kuwakusanya, kwa sababu pale niliandaa tamasha kubwa ambalo nilitumia gharama kubwa bila kusaidiwa na mtu yoyote. Wale wengi walishangaa, huyu bwana ameshirikiana nani? Katika kufanya upelelezi wakajua nimefanya peke yangu, kwa sababu nimeumia sana na maovu ya Watanzania. Kitu kilichokuja kutokea kwenye lile tamasha, baada ya kuendelea kuongea, ulizima mziki ghafla. Wale watu walilalamika kama vile Simba imekosa bao upande wa Yanga. Sehemu nyingi wakawa wanashangaa sana, ukitafuta nini? Nikamwambia ndani ya maisha, kwa maisha ni popote na maisha ndio jinsi yalivyo. Ila tu nimetembea na bado nimerudi nyumbani, nimeshirikiana na ndugu zangu. Cha kushangaza hapa Dar es Salaam watu wengi wanalala nje, kwao kupo, ndugu wanao, mashamba wanao. Kwa nini? Wakati mtalii nimezunguka mikoa 23 na nimeishi mikoa 9, na pale nje na mimi nimelala, lakini bado nilikuwa nafikiria maisha ya nyumbani. Na hata hivyo nimerudi nyumbani, nimeshirikiana na ndugu zangu. Tena walikuwa wananishangaa, nauza nyanya, nauza mbaazi mbichi, nauza majani ya kunde. Wakasema, we mtalii, kwa nini leo unaanza kututangaza unasema unataka kutukusanya? Nikamwambia nitawakusanyeni tena kwa pesa shilingi 1000 kiingilio, na ninazo tiketi na miuli yangu mwenyewe. Na walikuwa wanakubali, wananipa shilingi 1000 wanakuja kunisikiliza. Na nimefanya zaidi ya mara mbili. Safari ya kwanza nimefanya nje nikapata 100,000. Safari ya pili nikafanya ndani ya ukumbi nikapata 350,000. Na hata wakati naondoka, afisa utamaduni alinioja, ambaye je, bwana mtalii, haufanyi tena kuaga wananchi? Nikamwambia siwezi kuaga kwa sababu nilishafanya mara mbili. Hii safari ya tatu naenda kufanyia Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa ninachokitafuta mimi ni udhamini, nifanye Tamasha yangu, kwa sababu aliniuliza, je, utafanya hapo, utaenda kila sehemu? Nikamwambia nitaenda kila sehemu ndani ya Tanzania mzima. Kwa Rukwa nilienda kwa sababu nilikuwa nimebeba blanketi ambazo blanketi hizo wanagaiwa wakimbizi makambini, wanakuja pale Kazuramimba wanauza. Sisi tunanunua tunapeleka Sumbawanga kwa sababu ya baridi. Ndio nilipokaja kuligundua ziwa Rukwa. Kila mkoa kuna mtoto mmoja, kila mkoa kuna mtoto mmoja, kama vile Sumbawanga, wa Mpembe, ziwa Tanganyika nina mtoto mmoja, Tanga Kelenge makaburini, barabara kwenda kwa Mandondo pale Korogwe nina mtoto mmoja, na hivi naishi sina mke. Hapa Tanzania pantoni ziko 8 ambazo zinafanya kazi, hizo zingine wataongeza wengine, ila mimi ninazozifahamu ni 8. Sawa, kwenye mikondo ya bahari na mito mikubwa. Pantoni ya kwanza iko kule Chilambo, inavusha watu kupeleka Msumbiji. Pantoni ya pili iko pale Msanga Mkuu kwenda Msimbati. Pantoni mbili feri Kigamboni, feri Kigamboni zinapishana. Pantoni ya tatu iko mto Kilombero, bonde la Ufa, kutokea pale Ifakara kwenda Mahenge. Pantoni ya sita iko pale Malagarasi, kijiji cha Ilagala, zinavusha watu kutokea Kigoma mjini kwenda Tongwe, kusini mwa Kigoma. Pantoni mbili ziko pale Mwanza Kamanga Feri, zinavusha magari ya kwenda Geita, Chato, Mganza, Biharamulo, Ngara, Kagera, unavuka kwenda Uganda. Faida yangu ya kuzunguka, baada ya kuzunguka pesa nilizokuwa nazo nikaona bora nirudi nyumbani nikashirikiana ndugu yangu na ndugu zangu, kwa sababu kwanza nimezunguka kwa muda mrefu sana. Nilipofika nyumbani zile pesa nimeamua kuzipeleka shambani. Wakaniambia, wewe kwa nini unapeleka hela shambani? Ujue kama shambani ukipeleka pesa unakuja kutafilisika. Nikamwambia mimi nimeishi mkoa wa Morogoro Ifakara, mtu mmoja alima eka 1000 na trekta tatu zinakaa huko shambani. Kwa hiyo niacheni nipeleke hizi pesa shambani, najua tu zitarudi. Na tayari mpaka hivi sasa ninalo shamba la kufikia eka 30, na hivi itapofikia tarehe 15 mwezi huu unavyokuja 8 naenda kuvuna mbaazi zisizopungua gunia 70, na nina miti ya mikorosho nikiokota napata tani 4 mpaka tani 5. Hata zamani wakati niko mdogo ilikuwa Simba ikifungwa mimi nalia sana. Mimi uwezo wangu ni mdogo sana, unaelewa eh? Kielimu, kipesa, sawa eh? Kwa nimekuja kugundua kitu kimoja, sisi tunye elimu ndogo na pesa kidogo tunakuwa tunaimba sana na wanawake, kwa sababu ninachoamini aliyosoma mwenyewe ameacha zaidi ya mara tatu. Yaani mtu ambaye ana elimu ameacha wanawake zaidi ya mara tatu. Sasa je, mimi sijasoma na elimu yangu ndogo, kwa hiyo inabidi niwe na uvumilivu, nitaoa.